Hizo chuma wakati penye zimefika hapo ni zimekatwa, fundi wameshakata, wameshazitengeneza hadi penye imefika, wanazikata mpaka na hizo sizes zake. Wakishamaliza kuzikata, tunaziekea hii filler kutoka kwa kukata huko. Wakishazileta huko tunazitoa filler kwa hizi penye walikuwa wamechomelea, so that hizo dents za kuchomelea inatoka smooth kwa hizi corners. Kutoka kwa kuweka hii filler inapelekwa kwa kuwekwa rangi, na hiyo rangi ni undercoat. Hiyo primer ndio tunaweka kwa hii nini, na hiyo primer ni yenye inakauka immediately. So uzuri wa hiyo primer yenye tunaweka, unaweza weka saa hii, ukisha spray na unaweka the final thing almost immediately, but unaipatia some time. So hadi hapo penye tumefika ni tuko kwa kuspray sasa, ziko almost tayari kutoka. Ukishaangalia hii rangi, vile rangi inapakwa yote na hiyo filler, kila kitu, the whole process ishawekwa kila kitu. Wakati na tunazisupply sasa penye tunafaa kuzisupply, unapata ukiangalia unaweza huwezi jua tofauti ya hii imetengenezwa na kijua kali hapa local, unaweza zicompare na zenye zimekuwa imported kutoka nje. Ya hizi penye zimefika hapa zikipelekwa kwa tukizisupply, unapata kwamba the material itself, it's long lasting. That is one. About repairs, it's ni rahisi kuzirepair. Na ukiangalia ni zile za kuimport, unapata zile za kuimport they need repairs, na kila wakati unapata wanatengeneza order kutengeneza zingine mpya, kununua zingine mpya from kuimport. So uzuri ni tuko na manpower hapa, tunaweza zitengeneza zote, ni heavy duty, zinaweza sustain, ziko sustainable. You can use it for like 10 years, even more, depending na how it will be used. If inatumika vizuri, unapata hata inakaa zaidi, cause the rangi yenye tumeweka inaizuia from rust easily. The undercoat yenye tunaweka hiyo primer, then sasa ndio rangi yenyewe ingie ndani, unapata rust hairust rahisi. Hiyo ndio uzuri. Material yenyewe pia ni ngumu, locally sourced material. So by the time zinafika huko, it's huwezi compare na the ones that are imported.
Hapa vile tuko hivi, hii kampuni vile unaona vitu zenye tunatengeneza hapa ni kama hizi desk za mashule na vitanda za mashule. Kwa vile sasa tunatengeneza chuma na mbao za vitu za furniture kama mbao na yani kila kitu yenye inalingana na mbao na chuma. So hapo tunajaribu kutengeneza, tunazitengeneza na tunapata oda mbalimbali. Kwa hivyo watu wengine kama wako na nia na wako na haja ya kutengenezewa, Vitu za chuma na mbao. Namba zetu za simu ni 0700470875. Hapo ndio unaweza kutupata. Hapo ya vitu zenye tunatengeneza na hii ni structure ya desk ya wanafunzi. Alafu kuna ile hizi sasa ndio chuma yenye tunatengeneza kitanda kama hii yenye naona hapa, hii ni kitanda sasa ndio iko kwa process sasa, ndio tunaiunda kwa saa hii.
Karibu tunapaka rangi.